Niende huko, nikamwambia wewe kakataa, akasema hapana. Mimi kwenda tena kutumia na ndivyo vitu huko ghafla ghafla hivi. Haiwezekani wangu, najua naona watu wanavyoumia, naona watu wengi
Wanavyoumia baada ya kutumia.
Wanabadilika, wanavimba, mtu mwili makubwa naona. Yaani nimeona jua nimeshaona watu jamaa zangu wengi ambao wanazunguka ambao walikuwa miili imebadilika, ambao wameathirika na kama nishafikia mimi hali hii, siwezi kurudi tena kule. Basi nitaacha Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza nikaonyesha njia kwenda kutokea. Sasa kwenye mtandao ndio nikuta kwenye mitandao nikaona hata hii pesa inatafutwa, lakini uhai ndo kitu muhimu zaidi. Mimi dawa zao za bure sizihitaji, ngoja niende huko kwa gharama yote nijue mwisho wake uko wapi. Ndio nikaja kwako. Lakini wale bwana naona watu jinsi hali yao jinsi wanavyokuwa, mabadiliko ni makubwa, watu wanatisha. Mtu anakuwa kama lidudu, mwili umuka vibaya, unaona jamaa migongoni. Jamaa mmoja I say mimi nasema Mungu, kama na hali mimi sitakunywa hizo dawa, nitafanya njia yoyote mwili wangu ukae sawa. Mwenyezi Mungu yupo. Sasa jua mwezi wa 12 nataka nione, maana nimekimbilia kwako huko, ndio nilikuwa nataka na Mwenyezi Mungu atafanya kwa wepesi. Naona feki feki vile sivielewi. Inaona tofauti kabisa. Alafu bwana hata alivyonipima dokta, mimi sikuona mzee wangu mzee Msigwa, sikuona kabisa jamaa kanipima. Akaja akanipa tu maelezo. Figo safi nini, kila kitu safi safi safi, ila tuna upungufu wa kinga mwili. Anasomea pembeni kule. Sasa kesho njoo nikakupeleke kule. Sawa. Nikaa nikafikiria kuna mzee wangu mmoja anauza za milonge. Muda mrefu sana. Nikampigia mzee akasema njoo kwanza, piga hii kwanza. Piga mlonge, kuna kweli mwili ubadilika nguvu. Kwanza nikapiga ile kuna kama mwili umechemka, joto, homa imetoka, kama kwa nilikuwa na homa sijielewi, homa ikatoka. Kwa na hata huko mimi anipeleki huyu. Unapata tu njia nyingine. Ndio nimekaa siku nimepita kwenye mtandao. Nikakusoma, nikakusikiliza. Nikakusikiliza, sema hapana, ngoja nitafute hela, nikaongea na mama, ngoja nitafute hela niende huko kwa mheshimiwa huko. Mungu akawa akaleta nafuu yangu, nikawa napata kheri huko, ngoja niende. Sasa basi jitahidi mwanangu usiache. Sasa nikawasiliana na wewe, basi Mungu si Asmani, siku ya pili tatu nikapata riziki. Nikajua hela yenyewe hazikagi, uhai ndio kwanza. Ndio nikaamua kuja moja kwa moja kwako. Nakwambia umu, hapana sumbua hao. Umu. Na mpaka sasa tibu hata tibu naona inafanya kazi sasa hivi. Lakini kwa haifanyi kazi ile tibu. Mpaka naona bado. Lakini naona mabadiliko ni makubwa, haikuwa hivi. Lazima ukute maji maji. Juzi unaweka kimaji kimetoka kimaji nimefinya kinayo imeondoka. Na maji yote za nyuma za miguu humu na hapa mbele. Sio ile kasi kama ilikuwa kwa ile kasi ile. Kwa siku tatu siku nne tu ngombe narudi. Toboa toboa moto maji fanya nini? Tumia dawa ndo kabisa hamna kitu. Bora hata tibu angalau inafuta kwa nje kuliko dawa zile za kumeza.
Hebu nitafute Ijumaa.
Ndio.
Ndio tumefika 50%, lakini nitafute Ijumaa nione nini cha kufanya cha kumaliza haraka.
Sawa.